Survivor Series unajua nakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mwendo wa mida kama saa hizi mpaka mwendo wa saa 3 pale, na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio tuweze kujadiliana naye mawili matatu. Tutakuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, Mr. Joe, wacha nijaribu kupronounce the second name vizuri, Mudukize.
Mudukiza.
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 Oh, Mudukiza.
Karibu Joe.
Sana Joe.
Asante sana.
Alright. Hili jina la wapi hili? The first time napatana na jina kama hili.
Sounds South African.
Eh, ina sound South African.
Maragoli.
Ah. Mbona umeshtuka sana Chris? Jamaa la home, eh? Jamaa la home.
Ni hapa tu Yubali.
Eh.
Sasa labda ameitaja kizunguzungu.
Ah, okay.
Angeisema kinini?
Inasemaje kinyumbani?
Mudukiza.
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 So unaona?
Eh.
Sasa anahitaja kizunguzungu avijala bajezia siku hizi.
Anyway, Joe, karibu sana, na unajua siku ya Alhamisi huwa hatunaga maswali mengi sana, just to share your story. Kwanza utatueleza tu background yako na what is your story?
Mi naitwa Joe Mudukiza. Vile huyu amesema ni
Tena kwa mpigo.
Kwa saizi naishi Rongai kwa sababu ya matibabu, lakini niko na sickle cell anemia. Kwetu kabisa ni Lumakanda. Ya, lakini nilitoka Lumakanda, nikawacha kazi nilikuwa nafunza, nikakuja Nairobi kwa sababu ya matibabu ya sickle cell. Hospitali kule zilikuwa mbali. Ya, sasa ndio nikakuja Eh.
So kama ukuja Nairobi. Ukawacha kazi kule, ulikuwa unafundisha walimu na kama bado uko very young, ulianza kufundisha mapema sana basi Joe.
Yeah, hata ni na train drama sometimes naenda hadi nationals, but sasa ugonjwa ukaanza kuniharibia kidogo. As in, sasa nilizaliwa na sickle cell, lakini last year April ndio ilianza sasa kuworsen. Ikabidi nimewacha kila kitu ambacho nilikuwa nafanya, nikakuja Nairobi.
Labda tu kuna yule msikilizaji haelewi sickle cell anemia, labda umweleze what is this exactly?
Sickle cell anemia kwa Kiswahili tunaita anemia selimundu. Sasa sickle cell ni genetic blood disorder mtu anazaliwa nayo kama either wazazi wote wawili walikuwa carrier wa hiyo gene. Alafu sickle cell anemia inakuanga na kitu moja ambayo ni uchungu, inaitwa crisis. Crisis kama mimi crisis huwa nasikia like I'm chewing razor blades na nikizimeza and na nikijaribu kutembea it's like natembea juu ya misumari moto.
That's the feeling you get.
Moto. Yeah, na naweza feel hivyo kuanzia asubuhi mpaka jioni ama niamke. Sometimes I have to crawl out of bed nikienda kwa choo ama anywhere.
So how often do you get easy crisis?
Tangu April last year nimekuwa nikizipata very often, almost, on a daily basis.
Oh my.
Ikafika mahali hadi nika apply euthanasia, ile medical assisted suicide in Belgium.
Yani, Okay, msikilizaji, labda tukiweka wazi, labda tukuelewa, ndugu yetu hapa ako na hiyo sickle cell anemia na anasema kuna wakati unahisi maumivu inaitwa crisis, inakuja ni kana kwamba unameza wembe ama unakanyaga juu ya misumari, ndio mwili inavyosikia, sio?
Yeah.
Ikafika wakati ukasema afadhali uende ile euthanasia, ni ile
Unaandika consent, ya niko tayari kujitoa uhai.
unaandika consent kwamba wewe Niko tayari kujitoa uhai kwa sababu ya masuala ya maradhi, sio?
Yeah, lakini sasa inabidi uende kule sababu Kenya ni
It is illegal. So ulikuwa tayari kwenda kule Belgium ili ujitoe uhai?
Walikuwa hata wamekubali kunilipia ndege na nini na visa.
Kwa sababu the pain is unbearable.
Yeah, it's unbearable.
Na ni kila siku.
Hey, unapata sometimes hata natoka tu kama ni sitting room naenda kwa bedroom ama kwa choo, watu wanafikiria nimeenda kwa choo, nimeenda kulia.
How hiyo pain ama crisis ikija inachukua muda gani labda?
Inaweza chukua minutes, hours or even days.
And there's nothing the doctors can do about it.
Ukienda hospitali, painkillers ziko, lakini sometime the body gets used to it, so wanaanza kukupatia opioids.
Hakuna painkiller, hakuna nini. So mwili unakuwa sugu kwa madawa, sio?
Yeah.
So wanakupatia opioids.
Yeah, na the strongest opioid unaweza patiwa ni nimesahau jina, lakini huwezi patiwa kwenye chemist, ni lazima uende hospitali ukadunga. Morphine.
Morphine, yeah. Unaweka the patch ama ni shindano?
Ah, ni shindano.
Shindano. Wow. Pole.
So
Na kila kitu kwa sickle cell ni expensive. Matibabu ni expensive.
By expensive, hebu tupe ile picha.
Kama mimi ni wakati ilianza kunisumbua sana, nimekuwa nikispend almost 50,000 every month instead ya kulipa nyumba, nalipa nini kwanza, naenda matibabu kwanza, sababu that thing sometimes inafanya mpaka na nini nasikia ni kama nataka ku commit suicide. Hata sometimes nafanya nini nafanya self harming juu hiyo uchungu inakwanga unbearable, hadi ukiweka kisu hata hapa ama wembe, unasikia that is more relief than kuliko hiyo uchungu
Na kuona kwenye wrist ni kama umekata. Labda 'cause watu wasema wengi ambao wanataka kujua huwa wanakata their wrists hapa hapa penye kuna blood vessels.
Nimekata mara mingi.
Kwa nini umejikata hapo?
Nilikuwa nataka ku overbleed nikufe tu. Sasa juu nilikuwa ni hakuna kitu ingine nilikuwa naweza kufanya, sababu nilikuwa kila siku nasikia uchungu, alafu like kama last month nimekuwa mgonjwa kabisa, nikakosa kupata pesa za kwenda hip joint surgery, alafu Because niko na inaitwaje?
Oh my. Why hip joint surgery?
AVN. AVN inafanya the hip is painful, ni kama mifupa zinaguzana. So ni kama nikitembea, that's why una niko na kijiti.
Uko na kongoja.
Nikitembea unasikia ni kama msumari inaingia chini kirudi juu, ni kama umegongwa msumari kwa kiuno.
Now, what happened to your neck? Naona kidogo kwenye shingo pia ni kana kwamba uko na kidonda ama uko na bandage hapo.
Nimekuwa nikienda hospitali for the longest time, so veins zangu zika collapse, so the only way kuwekewa dawa ni kwenda kuwekewa CVC. Hiyo ni central venous line. Wanakata the biggest vein kwa shingo and then inawekwa mpaka kwa heart, mpaka kwa vena cava.
I know that happens sana pia kwa watu ambao wako na kidney issues. When you're going to do dialysis pia they use that vein here, sio?
Yeah.
Wow.
So this one is the latest nimeweka na they are costly. Ni hii ni ya tatu, ni ya nne sasa. Juu huku nimeweka zimeanza kupona, alafu sasa wanatafuta nyingine side ingine, so ina expire maybe after 14 to 30 days.
Naona. Oh my
Inaanza ku expire. The last one hata iliyooza hadi vitu kama maggot zikaanza kutoka hapo hivyo, na nikaenda kwa surgeon wangu, akaniambia lazima nilipe ndio nichenjiwe nyingine.
Oh my goodness. By the way, that needs to change kwa sababu pia mimi juzi mtu wangu alikuwa hospitalini, hospitali anasema lazima ulipe kabla mtu usaidiwe. Oh my goodness.
Kabla usaidiwe. And then mali tulikuwa tunaishi kule Rongai, tukafukuzwa, tukaambiwa Ati kuna possibility mimi ninaweza kufa anytime. So tenant akikufia kwa nini kwa nyumba ya mtu, ati hiyo ni bad luck, ni kitu kama bad omen, utaipata tenant mwingine. So we were supposed to look for another house within 24 hours.
My bro, you have told me ulikuwa mwalimu. That's how you used to unakidhi mahitaji yako.
Yeah.
This is sickle hii anemia, it's expensive. Pesa inahitajika every day. How do you survive? Unapataje zile pesa za kukusaidia angalau uweze kulipia matibabu? Hata tuzungumzie rent, matibabu.
Ni kuomba tu, saa zingine watu wananisaidia tu, mmoja wawili, and then unajua huwezi omba mtu more than twice alafu akusaidie.
I know, I know. Kuna time hata wale mtu anataka kusaidia kile anachoka pia, ni binadamu.
Hawakusaidii. My relatives, especially from the other family side ya kina my dad, wao ndio watu wako na pesa, lakini wao walikataa kunisaidia mostly. I called my cousin mwenye anaweza nilipia bill from like ako na pesa anaweza nilipia bill, akaniambia mimi ningojee tu kukufa.
Oh my,
Walichangia babangu akiwa na kansa, akakufa.
So your dad also passed on
Yeah, my dad passed on 2 years ago.
because of cancer? I'm sorry.
Gastroesophageal cancer.
So walimchangia, sasa wanasema pia wamechoka kuchangia pia wewe. Oh my.
Cousin yangu aliniambia mimi ningoje tu, hakuna venye naweza survive, hawezi kunichangia, na walichangia babangu na bado akakufa.
Make me understand, is there hope? As in, kuna matumaini ndo tujue kama tunaweza simama na matumaini ni ipi?
Inafaa nifanye hiyo hip joint transplant of which ina cost the 800,000. Alafu almost all the time naenda nawekewa CVC, sababu ukiangalia hata hizi mikono zangu, hizi veins zimedungwa zote, zimecollapse.
So they do it on your neck, ndo kwa maana uko na bandage pale kwenye shingo.
Hiyo yenye imetolewa sasa.
Oh my.
Lazima niende nyingine ndio niweze kupata dawa, otherwise.
Okay.
So
So umesema that we need hip transplant that's costing almost 800,000. Alafu pia matibabu hiyo kuwekewa nini, kuwekewa hiyo line so that dawa ipite, sio?
Yeah, CVC.
Maisha yako lazima utembee na msaidizi. Nimeona uko na mtu umekuja naye.
Yeah, na kuanga ni caregiver.
Nani wako huyo? Is your caregiver.
Yeah.
Okay.
Anaitwaje labda?
Anaitwa Gad.
Gad.
Yeah.
So mara nyingi pia lazima utembee naye akusaidie.
Kila wakati.
Hebu kidogo Gad, njoo kidogo. Hebu come here, come here, come here. But he is a young guy, yeah, and I'm so impressed. Jamaa kijana mdogo, njoo.
Hii hapa microphone ndio hapa, God.
Njoo, come, come. Ama ndo ile microphone pale.
Microphone ndio hapa, God.
Gad, labda ujiintroduce tu kidogo pia tukujue and how long you.
Iko sawa tu hivyo. Joe, iko sawa, iko sawa tu.
Mambo vipi, Gad?
Poa.
So Gad, we ni rafiki yake ama you're just a caregiver ama what is it? Hebu tueleze kidogo. Njoo karibu na microphone kidogo.
I'm just a friend.
Oh, we ni rafiki yake.
Tulipatana after kumaliza shule hiyo ya caregiving. So I decided
Ngoja nikusaidie kidogo.
so tukapatana na yeye, nikapata ako na shida sana.
Project tu sauti, God, angalau tukusikie tu, yeah.
Ongea kidogo na
No one is taking care of him, so nikaamua wacha nimsaidie.
So unamsaidia.
Namsaidia.
You work ama unafanya, uko na kazi?
Hapana.
So your job is just making sure you stand with him. Amazing.
And he's doing it free of charge.
He's doing it free of charge.
Si ati namlipa, yeah.
So you guys live together?
Yes.
Oh man, God bless you, man.
Yeah.
That is amazing, man. Sio rahisi kupata kijana mdogo ambaye anasema I'll put my ambitions aside just to help a friend.
Just to help a friend, you know.
You know?
How is it for you, God?
Sometimes it's a bit hard, but sasa inabidi you just be strong juu pia yeye unafaa umwonyeshe hope. Life. Juu ukimwonyesha pia wewe unafinyika in a way, like ataona like huyu Kama namfinyilia hivi, hakuna haja ya kuishi the same way.
Yeah.
Wow. And let me tell you, bro, there's hope.
There's hope.
There's definitely hope. And that is why you are here this morning.
Yes.
And there's a God in heaven, Chris. Eh?
Yeah, most definitely.
There's a God in heaven. Joe, God, I say, what a story. So, basically, family members wali cut off kabisa.
My nuclear family wako na mimi, but sasa none of them is working. Only my sister ndio ana work na yeye anashughulikia the entire family. Yeye ni mwalimu Kolanya Boys. So na, amepata TSC, job ya TSC juzi tu.
Juzi tu, Yeah. Msikilizaji, tuko na Joe na tumesikia yale ambayo anapitia. Dakika 8 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Chris, we can stand with Joe.
All right, and that is why this morning niliuliza swali about hope. You've told us there's need of hip replacement. There's also need of you getting medical attention every single time. So, now, how can we stand with you?
If anybody out there feels that anaweza nisaidia in any way, hata kama ni kutuma 50 bob, 100, anything mtu ako nayo, inaweza nisaidia maybe leo, kesho, na unaweza pata hata maybe imefika ya kufanya transplant ama ya kuweka CVC.
So transplant, what does it mean? No, transplant hiyo ya hip, sio?
Yeah.
Okay. So jamani, tumemsikiza. He's going through a lot. Hata anavyozungumza unajua kidogo kuna maumivu. In any way, kama unatusikiza and you feel you can stand with our brother Joe, maze, let's do it right now. Joe, kama kuna mtu ambaye anataka kusimama na wewe, anaweza kusaidia vipi ama anaweza kutumia namba gani?
Namba yangu ya M-Pesa ni 07 Yeah.
You have your phone here? Okay.
0724 045 847.
0724 045 847. 0724 045 847. 847.
847.
847, yes. 0724 045 847. Jamani, if you are able to stand with him right now, labda you just put it on silent, alafu you let me know if watu wanacheza wanasimama na wewe. Tusimame na Joe. Because he is going through a lot. Ako peke yake. Ni yeye na ndugu yake Gad hapa.
God na Mungu pia ako na reason. God, unasikia hiyo jina God na amekuwa guardian.
Of course. Imagine.
That's amazing.
Imagine.
Yeah, that's amazing. Anyway, namba ya kusimama na Joe ni 0724 045 847. That is the number. M-Pesa jina italeta
Joe Kisutsa.
Joe Kisutsa. That is the number 0724 045 847. That is the number ya kuweza kustand na Joe. Acha tusimame na yeye tu. And of course, kama kuna mtu ambaye ako na word of encouragement out there, wacha tufungulie tu laini ya simu just to encourage Joe and God ya kwamba we need to keep on pushing. Nambari ya simu ni 0719 012 0127 triple. Wow, this story has really touched me, Christian.
It is quite unfortunate.
0719 012 700. That is the number. 0719 Hiyo ni kupiga simu.
Hiyo ni kupiga simu tafadhali.
Hiyo ni ya kupiga.
If you need to talk. Na tusiconfuse sababu we might just confuse.
Hiyo ni ya kupiga simu. Hiyo ni ya kupiga simu.
Tuelewane. If you want to start, kama iwapo unataka kusimama na ndugu yetu Joe, namba yake ya simu ni hii 0724 045 847.
Joe, ile namba yake M-Pesa.
Nitarudia tena 0724 045 847. Bwana, tunasema hapa ni radio zaidi ya radio na tunataka kudhihirisha hiyo leo. Ndugu yetu Joe akitoka kwenye hii studio ataamini kwamba this is radio zaidi ya radio, na siku zote tuko mbele, sio kivyetu bali pamoja. So hakikisha kwamba unaweza kusimama naye in whatever way, I will honestly appreciate. Alright? Kumbuka nitarudia namba yake ya simu ambaye unaweza kutuma chochote vile, 0724 045 847. Alright?
Kama kuna mtu angependa kuencourage to Joe this morning pamoja na God, Ya, wapigeni simu tu kupitia ile namba yetu.
Wacha tu wapige simu.
Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yeah.
Yes, Solomon Rudi.
Naam.
Nimesikia brother yangu hapo. Lakini mi namwombea tu Mungu atamponya, akuwe tu na hope Mungu atamponya.
Alright, asante sana. Tuko mbele pamoja. Hello, good morning. Hello. Yes, karibu.
Oh, ni Radio Maisha.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi ni Bedi Wambui kutoka Kiambu. Nilikuwa nataka kumwambia akuwe na hope Mungu atamsaidia. Hakuna kitu yenye haiwezekani kwa Mungu.
Amen. Asante sana, tuko mbele pamoja. Dada yetu kutoka Kiambu. Hello, good morning.
Hello, good morning.
Yes.
Najua hapo atapata maisha.
Okay, asante sana. Tumesema tu angalau kama kutakuwa na word of encouragement. Chris, nafikiri tumeweza kusikia Wakenya wawili watatu. Joe amesema there's a God in heaven na lazima you keep hope alive. Joe.
Yeah, that's true. Namba yetu ya simu kumbuka, ama namba yake ya simu ambapo unaweza kusimama na Joe this morning, and naomba na najua wewe ni wewe, wewe unaweza kucheza kama wewe, mimi nakuaminia.
Ya kusimama na Joe.
I know you understand Joe, I know you feel Joe, so cheza kama wewe. Namba yake ni 0724 045 847.
240457.
Hata kama ni 10 bob, hata kama ni 20 bob, it does not matter. Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. So let us stand with him this morning. All right. So Joe, tukimalizia, una yepi ya kusema ndugu yangu kwa yule Mkenya ambaye sasa hivi anakusikiza na labda ameamua kusimama na wewe, what do you have to tell him? Oha.
Kama kuna mtu yeyote ambaye amesimama na mimi ama anataka kusimama na mimi, naweza sema asanti sana kwa sababu atakuwa amenisaidia kupunguza uchungu ya leo na kesho na maybe inaweza fika zile pesa ambazo nataka na nifanye hip replacement, ile nini uchungu itapunguka kabisa.
It is possible. You know, there's a saying mi huamini, God uses men to lift men.
Yes.
Asubuhi ya leo Mungu anakutumia wewe unanisikiza msikilizaji, ili kumsaidia na kumbariki huyu ndugu yetu. Kwa hivyo hakikisha kwamba unasimama na yeye, itakuwa something nice, something amazing. Tunamalizia, imekuwa a story that my goodness. Hey, sisi sometimes you wake up and complain about life. You need to sit down and be grateful.
I'm telling you.
There are people who are going through a lot and they're still strong and they're still hopeful. Kama vile Joe.
Sometimes I crawl from out of bed nikienda choo ama nikienda kwa shop. Yeah, because hata sasa nikijaribu kutumia hii hainisaidii, mpaka ukiangalia magoti yangu imechimbuka yote.
0724045847 ndio namba yake. Just stand with him. All right? Jamani, thank you very much, Joe. And thank you for sharing your story, bro.
Yeah.
Yes,
And God pia continue being strong, I say, sio? We celebrate you, God.
Thank you.
All right, guys.
And Joe pia keep on being strong, au sio? God bless you.